Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Mi kwa vile ni muhimu, mi sana nilikuwa nasikiza mwili wangu, ule mwili wangu kama una improve ama unazidi kuzorota. Ile ndio ilikuwa inaniweka stable ama inanitia wasiwasi. Wasiwasi wangu mwingine ilikuwa ni kwamba hawa watoto na familia wasiwe wameambukizwa, kwa sababu sasa kama tumeambukizwa familia nzima itakuwa kazi kujihudumia, kwa sababu ya kwamba sote itabidi tujiisolate. Alafu pia ule unyanyapaa nafikiri inatokana sana na hizi PPEs, kwa sababu hizi PPEs imeinua huu ugonjwa to the level ya kwamba watu hawajaona vile watu wanavyozikwa, vile watu wanavyohudumiwa nyuma ya hivi pazia za PPEs. Ndio imefanya watu wengi wawe waoga. Hata mtu akiambiwa yuko hivyo anatoroka, anaenda kujificha, ama hataki kusema, kwa hivyo anaendelea kuambukiza wenzake. Nafikiri hapo ndio ambapo tuwakosea. Kwa hivyo mtu eleze watu tu kwamba PPE hizi ni za kuhakikisha kwamba yule anayehudumia wewe haambukizwi, yule anayehudumia maiti haambukizwi, kwa sababu ugonjwa unaambukiza kwa haraka sana. Lakini nafikiri yale mazingira ya PPEs na ile testing yake ndio inafanya watu wawe na hofu na wawe hawataki kujulikana, na pia ile kwamba pengine ukiambiwa kwamba una huu ugonjwa, wale ambao umekuwa nao mkiinteract watatafutwa, basi watu wanaogopa. Nafikiri kuna haja ya sisi kuwasiliana vyema zaidi na wananchi, ili wananchi wachukue majukumu, wajue kwamba nikipatikana najiisolate, kama imenizidia nitakwenda hospitali, na tujue zile hospitali ambazo zinapeana huduma hizi na jinsi mtu atakavyojipeleka kule, na tuweze kuwaelimisha wananchi kwamba mwenzenu akishikwa mtamhudumia hivi, msimkimbie. Nafikiri hapo pana umuhimu wa kuzungumziana, kwa sababu twaishi maestate, twaishi katika nyumba pengine za mabanda tukiwa wengi. Kwa hivyo elimu ikizidi zaidi, unyanyapaa utapungua, na wengi wakijitokeza kuzungumzia vile wanavyojimudu, pia unyanyapaa utapungua.